Kijana mmoja mwenye umri wa miaka 16 aliripotiwa kuchukua hatua ya kubadili password ya Wifi ya nyumbani kwao ili kuhakikisha hakuna mtu mwingine anatumia internet, hasa alipokuwa akicheza mchezo wa Xbox. Kitendo hicho kilisababisha mvutano wa kifamilia baada ya mama yake kujaribu kumzuia na kuchukua mchezo huo, lakini kijana huyo alikataa kabisa. Katika tukio hilo, dada yake mwenye umri wa miaka 20 aliingilia kati kumsaidia mama yao ili kumtuliza na kumwelewesha, lakini hali ilizidi kuwa mbaya zaidi. Mzozo huo uligeuka na kufikia hatua ya kimwili ambapo kijana huyo alimshika dada yake shingoni kwa nguvu, hali iliyosababisha taharuki kubwa ndani ya nyumba. Mama yao alijaribu kuwatenganisha lakini hakuweza kumdhibiti. Mdogo wao aliyeshuhudia tukio hilo alikimbilia kupiga simu ya dharura kuomba msaada haraka. Polisi walipowasili eneo la tukio walimkuta kijana huyo bado amemshikilia dada yake na walimwamuru mara moja amwachie. Baada ya kumwachia, dada huyo alianguka chini akiwa hana fahamu na baadaye alithibitishwa kufariki kutokana na kukosa hewa. Baada ya uchunguzi na kesi mahakamani, kijana huyo alipatikana na hatia ya mauaji na kuhukumiwa kifungo cha maisha gerezani. Akiwa mahakamani, alionekana mwenye majuto na kuomba msamaha kwa kusema samahani.